Oyo oyo oyo, hai, mpo? Mmefurahi? Mmefurahi? Kama mmefurahi, nyosha mikono juu yote. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu na mgeni wetu rasmi, umetusaidia sana katika mkoa wetu wa Kilimanjaro. Hawa ni waeleze habari ya mtoto, ndio mahali pake. Mtoto mdogo wana Hai ni mtu yoyote asiyejua hatari inayomkabili mbele ya safari. Atabaki tu mtoto, nitakusemea kwa dadi, nitakusemea kwa mami, nitakusemea kwa dadi, nitakusemea kwa mami. Huku ananyonya kidole na huku kabeba toyo. Waliomzunguka hawakunyonya kidole wala hawakubeba toyo. Nitakusemea kwa dadi, nitakusemea kwa mami. Anamaliza. Hapa kuna mtoto mdogo hapa. Hapa kuna mtoto mdogo hapa. Hii hadithi hii tumekuwa tunaelezwa kila siku, tunaelezwa hadithi. Tumefika mahali mpaka tumefanana na Wagalatia, ambao Mtume Paulo alisema, enyi Wagalatia msiokuwa na akili, nani aliyewaroga? Okay, mimi niulize, enyi wana Kilimanjaro ambao tuna akili, basi ni nani aliyetuloga? Yaani tutakaa hapa, ngonjera ni hiyo hiyo, hadithi ni hiyo hiyo, Alfulela ni hiyo hiyo, hekaya za Abunuwasi ni hizo hizo, Esopo ndio inaletwa hapo. Alafu haraka haraka, haraka haraka, nisikilize mwana Kilimanjaro, watu wanapoamua kukuheshimu au kukudharau inatokana na kaka yako. Hebu sema kaka yangu. Hebu sema kaka yangu. Wewe upigiwa muziki huo huo, unarudiwa huo huo, uone matokeo mle. Umeingiza mkono kwenye mtungi ukaungua, ukatoa mkono. Dakika 5 tunakuona unarudisha tena. Tutajua peleka Mirembe. Huyo hapa kuna matatizo.
Soma hiyo. Mheshimiwa Mwanri, karibu sana.
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu.